Wanamjua wao aliyemuua kaka yetu ni nani au aliyemuua marehemu ni nani? Kwa hiyo sisi tunaomba Mama Samia uwe macho na hili jambo, utusaidie, kwa sababu sisi tuna uchungu na ndugu yetu. Sione tumekaa tumenyamaza tukimya, tunaumia.
Mtazamaji wa Global TV, hivyo ni vilio na simanzi vilivyotawala katika mioyo na nyuso za familia ya mzee Kwegeza hapa katika kijiji cha Melela Mlandizi, kata Mangae, wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Familia ya mzee Kwegeza ni familia iliyokosa matumaini na amani. Hii ni mara baada ya kuondokewa na ndugu yao Mussa Kwegeza Febuari 13 mwaka huu wa 2022. Baba aliacha watoto watatu pamoja na mke mmoja. Kifo cha Mussa Kwegeza inasemekana alishambuliwa na watu wasiojulikana kwa kukatakata mapanga sehemu zake za mwili kisha mwili wake kutelekezwa katika pori la Vitonga. Yusufu Ali ni mwenyekiti wa kijiji cha Mlandizi kata ya Mangae, anasema tukio la unyama ni kwa mara ya kwanza kutokea katika kijiji chake, hivyo ni vyema vyombo vya ulinzi na usalama kuangalia upya swala hilo. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Mimi naitwa Mwanaidi Saidi, ni dada wa marehemu Mussa Kwegeza. Ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 13. Marehemu alitoka nyumbani kwake, lakini alifatwa na Jaki. Taarifa hizi mimi nilikuja kuzipata asubuhi tarehe 14 nilipokuja nyumbani kwa marehemu kuwataka hali. Nilipomuuliza wifi kwamba kaka yupo, wifi akaniambia kwamba kaka yako hayupo, katoka toka jana. Ameenda wapi? Wifi kanambia sijui, ila yeye tu alimfuata Jaki, alisema kwamba Bwana Musa twende sehemu kuna ishu. Kwa hiyo mpaka saizi hajarudi. Basi mimi nilipotoka zangu pale nikaenda zangu shamba. Nikakaa kwenye mida ya saa 5 saa 6 nikafuatwa shamba na mtoto wangu. Akanambia mama, unaitwa nyumbani kuna nini? Akasema mjomba amekamatwa. Amekamatwa na nini? Kakamatwa na bange. Sasa mie nikawa najiuliza, huyu mtu mbona hahusikani na mambo haya? Kaanza lini? Ikabidi mimi nibebe jembe nimerudi. Niliporudi ikabidi nimtafute mwenyekiti. Nimempigia simu mwenyekiti, nikamuuliza eti mwenyekiti, hivi leo kumetokea tukio gani hapa kwetu? Mwenyekiti akasema kwamba mimi inasemekana kwamba kuna watu wamekamatwa lakini sina uhakika. Nikamwambia hivi, sasa kakangu ametoka toka jana hajarudi. Kwa hiyo inawezekana anaweza akawa mmoja wapo, maana nimesikia kwamba wamekamatwa watu usiku. Kwa hiyo nakuomba piga simu labda kituoni ili tujue kama kweli ni wao wamekamatwa hapa kijijini au vipi. Mwenyekiti akanambia basi subiri kwanza nimpigie mkuu wa kituo. Alivyopiga kule kituoni, majibu aliyopata akasema hatujapata tukio lolote hapa kwenye kituo chetu. Basi ikabidi nianze kupeleleza. Nikaenda kwa mke wake ambaye ni Jaki, alimfuata kakaangu nyumbani. Kwenda kule nilimkuta mke wake Jaki, nikamuuliza mume wako yupo? Akasema mume wangu hayupo, katoka toka jana. Ametoka toka jana, yeye katoka, lakini alisema kwamba ameenda kumchukua na Mussa Kwegeza, ndo ameenda naye. Nikamwambia una habari kama Mussa Kwegeza ni kakaangu? Akasema ndio, nakujua kama wewe kakaako. Nikamwambia sasa kakaangu hajarudi mpaka leo, na wewe unasema mume wako hajarudi, umempigia simu? Yeye akasema mimi sijampigia simu, simu yangu haina chaji. Nikamwambia basi kama una namba weka kwenye simu yangu mpigie mume wako. Alipompigia mume wake, mume wake akajibu. Akasema mimi niko mbali sana. Bwana hapa mama hatuna amekuja kuulizia kakake. Kasema bwana hata mimi nampigia simu huyu mtu hapatikani kakake, simu inaita lakini hapokei simu. Lakini mimi niko mbali. Akawa anamuelekeza mke wake walipoenda na marehemu. Akamuelekeza mke wake pale. Tayari simu ikakata, mke wake ndo ananiambia huko anakonielekeza huko mbali kwenye minara. Nikaambia kwenye minara. Sasa yeye anavyoelekeza kwamba yeye hajui alipomwezie na anampigia simu inaita apokei. Yeye anajua huyo mtu mzima. Akasema sasa si ndio hapo sijui sasa hata mie. Basi mimi nikainuka nikamtafuta tena mwenyekiti. Mwenyekiti kasema tuko nyumbani njoo. Mimi niko nyumbani. Nikatoka pale nikaenda nyumbani kwa mwenyekiti. Nilipoenda nyumbani kwa mwenyekiti nikamkuta mwenyekiti, nikamkuta mtendaji pamoja na Salumu ambaye walitoka wote na marehemu. Nilipofika pale Nikauliza mwenyekiti, vipi? Akasema huyu mtoto ndo amerudi saizi, ambaye ndio safari yao walikuwa moja na marehemu, alikuja kuwachukua yeye Jaki. Kwa hiyo ndo anatuelezea hapa. Anakuelezeni yeye. Kwa hiyo nikakaa kwenye kiti pale, nikawa nasikiliza maelezo anayeyatoa Salumu ambaye aliotoka huko kwenye tukio ambaye walienda wote na marehemu. Akasimulia pale kwamba Mussa inawezekana amekufa kwa sababu wale watu yule mtu tulioenda naye kule, kwenda kule tuliwakuta, tulianza kufika sisi kabla ya wale watu. Tulipofika sisi tumekaa tukawa tunawasubiria. Walipotokea watu wawili na mizigo yao ya bangi. Walipofika wale wawili tukawaambia mko chini ya ulinzi. Wale wakashusha mizigo chini. Waliposhusha mizigo chini, wale Jaki na mwenzie wakawa wanawakimbiza wale watu wawili wale walioshusha mizigo. Walivyowakimbiza ndio wametokomea, hawajarudi. Baadaye sasa wakaona wale ile mizigo tena mingapi? Sita. Wanakuja tena na watu tena wengine sita na mizigo yao kichwani. Walipofika sehemu ya tukio wakaanza mashambulizi wale watu sasa. Wakaanza kupigana, wakasema sisi hapa mizigo yetu haiondoki, bora kama zako zenu na nyinyi zako zetu, tupigane tu hapa. Wakaanza kupigana pale. Baadaye wakajitokeza tena watu wangapi? Wawili, ambao wale mnaona waliofukuzwa na kina Jaki sasa ndio wakajitokeza tena wakawa wanane wale watu. Wakawa wanawashambulia. Kwa hiyo yeye Salumu akasema mimi nimeamua nikimbie, na mwenzangu naye kaamua akimbie. Lakini baada ya kukimbia mwenzangu kuna kamba ilimtega, ilipomtega akadondoka. Alivyodondoka ndio akamfikia wale na mapanga, wakaanza kumpiga. Lakini walipokuwa wanampiga panga, mimi nimejibana sehemu, nashuhudia mwenzangu anavolia, akalia mara mbili tu basi, mtu nasikia kauli kakata. Baadaye wakawa wanasema ngoja tumtafute na huyo aliyokimbia. Wakawa wananitafuta mimi na mimi nikaanza kutokomea. Hayo maelezo manake tunayapata kwa Salumu. Baadaye sasa ndio wakaamua tena mwenyekiti na mtendaji waite vijana wa bodaboda awajazie mafuta mwenyekiti ili waende na huyo Salumu sehemu ambayo uko kwenye tukio. Salumu akaongoza msafara wakaenda kwenye tukio huko. Kwenda kwenye tukio huko ndio wamemkuta huyo marehemu ameshakufa, huyo Mussa Kwegeza. Amefekwa mapanga kichwani, kwenye mikono. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu. Yaani mwenyekiti ndo alofanya kila njia mpaka tunaupata mwili wa marehemu. Jaki ndio tunayemlilia kwa sababu Jaki ndo aliokuja kumfuata marehemu hapa nyumbani. Kukosa Jaki marehemu asingeenda na asingejua kama kuna ishu gani. Lakini Jaki ndo msababishaji na Jaki ndo anayewajua wale watu waliomuua marehemu. Yeye ndo anajua. Kwa sababu huyo Jaki hapa ni mhamiaji kwenye kijiji chetu, alikotokea ndio huko. Kwa hiyo kama alikotokea ndio huko, lazima wale watu Jaki anakuwa anawajua kwa sababu mawasiliano hayo walikuwa wanawasiliana kwenye simu na Salumu anajua. Bwana huko ameshatoka watu. Kwa hiyo mko wapi saa hizi? Hayo yote anatuhadisia sisi Salumu walivyokuwa wanawasiliana nao watu. Kwa hiyo Jaki anawajua watu waliemuua marehemu Mussa. Na inawezekana yeye waliomuua ndugu yetu yeye ndo anayewajua. Kwa hiyo sisi tunaomba Mama Samia uwe macho na hili jambo, utusaidie kwa sababu sisi tuna uchungu na ndugu yetu. Sione tumekaa tumenyamaza tukimia, tunaumia. Kwa hiyo tunaomba sana Mama Samia, jambo kama hili tunaomba, tunaomba, tunaomba. Mimi kama dada wa marehemu tunaomba utusaidie.
Naitwa Yusufali Ngua, mwenyekiti wa kijiji cha Mlandizi, kata ya Mangae, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Kwamba siku ya Jumapili kulikuwa na tukio, siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa pili, kuna maaskari wangu walitoka bila taarifa kwenda kufanya kazi za udoria kwenye vijiji vingine, inasemekana kwenda kukamata bangi. Walikwenda kijiji kimoja kinaitwa Vitonga kwenye minara kule, hiyo ipo tarafa ya Mlali, hicho kijiji. Basi walivyokwenda kwenye doria zao bila taarifa vizuri kwetu kwenye uongozi wetu, lakini mimi sijapata taarifa wala mtendaji wa kijiji wala wa kata. Basi ikufika tarehe 14 asubuhi nikaja kufuatwa na ndugu mmoja ambaye wa huyo askari mwingine ambaye mgambo, kaka yake kuja kuniambia baba, kuna taarifa ambayo imejitokeza hapa, mdogo wangu hajarudi nyumbani, lakini jana walienda kufanya kazi ya doria, walifuatwa na mwenzao anaitwa Jacqueline. Walivyoenda kuja kuwafuata mpaka saizi hawajarudi, lakini inasemekana wale watu wamekamatwa na maaskari, wapo kituo cha polisi Mzumbe. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikapiga simu, kwa sababu namba za Mzumbe nikawa sina, nikapiga simu Dakawa Kwenye wilaya yetu kule kuna maaskari kwa nikawapigia, wakasema ngoja tufuatilie, kufuatilia ikaja kuonekana ile taarifa haipo, kwamba hamna mtoto ambaye alikamatwa kupelekwa hapo Mzumbe hapo kituoni. Basi baada hapo kufika mchana, tuseme kwenye saa mchana alasiri, nikaja kupata taarifa kwamba kipindi nipo kwenye kikao changu cha halmashauri kwamba wale watu inavyoonekana wengine wameonekana wapo manyumbani, yani wamerudi wako mapolini. Kaka ya mtu alinipigia tena simu, huyo alikuja kunipa taarifa ambayo anaitwa Rufani Rajabu. Akanipigia simu kwa sababu na huyu mtu nimemuona huyu mdogo wangu ambaye yupo kachafuka sana na yani kwa sababu kulikuwa na mvua zinanyesha nyesha. Alikuwa na matope mno, kwa hiyo kaja katembea kaja kuonekana kwa mashambani. Kwa sababu alikuwa anawasiliana yeye na kaka yake. Basi baadaye baada ya mawasiliano tukaja nikamwambia basi naomba niletee huyo mtu, akamleta mpaka nyumbani pale kwangu muda kama wa saa 10 10. Walipofika pale saa 10 kwenda 11 kasoro hivi, nikamuuliza yeye yule, lakini jinsi nilivyomuona akawa hayupo vizuri, kwa sababu sina uzoefu wa kumwangalia mtu, tunajua hapa tukio limekuwa sio hivyo. Kati ya maelezo yake anavyosema alikuwa na wasiwasi. Walikuwa watatu na raia mmoja. Lakini kilichotokea kule sasa, wakati maelezo huyo anavyoniambia kwamba ilitokea vurugu na wale watu kule waliwakuta wabebaji bangi. Lakini kilichoendelea pale sasa ikawa kama wameingia vitani sasa, ikaanza vurugu pale kupigana. Sasa hawa wagambo wazao walikuwa wanane, wao walikuwa wane, inabidi wakaanza kukimbia. Katika kukimbia kila mtu mmoja na njia yake, lakini inavyosemekana yule mgambo ambaye alirudi kutoa taarifa akasema bwana mwenzangu alianguka, akasikia lugha moja tu ya mwenzake kusema wananiua. Basi baada ya kusikia kwamba wananiua ndio ikawa tena kimya. Yeye baada hapo akasema tena, akasikia lugha tena nyingine, hao wapo wengi kwa tuwatafute. Yule akatoka pale alipojificha sasa, akaanza kukimbia mapolini kuondoka kabisa, na ndio kuja kutokea hapo mashambani. Basi baada ya kuniambia vile, mimi nilichokifanya nikatoa taarifa kituo cha jirani ambayo sisi tunaitikia Mzumbe nani Doma hapa. Nikampigia simu kwa kituo cha huko Doma. Kweli akasema nilipompa taarifa hilo tukio lilivyo, akasema naye taarifa alishaisikia. Kwa hiyo akasema ni vizuri mwenyekiti, basi nenda, kwa sababu nilivyompa taarifa lengo nende, kwa sababu sisi utaratibu wetu lazima unapoenda sehemu nyingine kufanya tukio, kuna nini kufanya kufuatilizia jambo labda matukio kama hayo, lazima tutoe taarifa ngazi za juu zaidi ili wote watambue kutokana na muongozo anavyosema. Basi mkuu wa kituo aliniruhusu kweli. Baada ya kwenda kule, lakini tulipofika sasa maeneo ya pale, nikamtafuta mwenyekiti husika wa ile eneo, nilimpata kwenye simu, nikaongea naye, akaniruhusu muendelee kutafuta, yeye atakuja, alikuwa shambani. Baadaye nikamtafuta mkuu wa kituo cha Mzumbe, maana ndio himaya yao kule eneo lao, kwa sababu namba nikawa sina, sikuipata. Basi tukatafuta muda mfupi, tukaiona kwanza pikipiki ya marehemu. Baadaye tena tukasogea tena mbele, tukakutana na majani yamewekwa kama alama hivi mpaka kwenye mwili wa marehemu. Yaani kama vile alipouawa sasa akaanza kuweka alama ili tusipate tabu sana kutafuta. Kwa hiyo tukamkuta mwili wa marehemu uko pale umelala chini. Baadaye tena nikarudi kumpigia tena simu mkuu wa kituo cha Doma kwamba tumefika, lakini tumekuta mwili wa marehemu, kwamba huyu mtu tena yule askari sio mzima na amefariki. Baadaye nikapata namba ya mkuu wa kituo cha Mzumbe. Maana yule mwingine baada ya kumpigia simu yule mwenzao, huyu ambao alikimbia alikuwa hataki kujionyesha, ambaye anaitwa Jack, ambaye alikuja kuwafuata wagambo wenzake. Yeye ndo akanitumia namba ya mkuu wa kituo cha pale Mzumbe, nikampigia, nikampata, nikampa taarifa nzima. Maana hiyo namba nikaipata kwenye muda saa 11:30. Nikampigia simu mkuu wa kituo akanielewa nilipomuelekeza, akasema atatuma maaskari watakuja kwenye sehemu husika. Basi baada ya kuendelea pale, walifika muda kama saa 5 usiku. Walifika pale basi tukachukua mwili wa marehemu kurudisha hapa nyumbani. Lakini baada hapo tena kilichoendelea pale sasa, tukaachia mapolisi ambao ndio kazi yao kufuatilia tukio zima, kuangalia je, nani kahusika na kuua. Lakini kilichoendelea pale, kwanza maaskari akasema kabisa, kwanza tutafute huyu mtu, tumtafute tumpate Jaki, itakuwa vizuri kweli, kwa sababu yule mgambo alikuwa kwenye himaya yangu hapa ndani ya kijiji changu. Nikatumia mbinu yoyote ya ziada huko alipokimbia, kwa sababu alikaa karibuni wiki 2. Jinsi nikatumia mbinu uzoefu wangu, nikampata yule Jaki akarudi. Katika kurudi akaja mpaka nyumbani kuripoti kwangu kwamba ndio kashafika, kwa sababu kuna maneno ambayo nimempa ni siri za kiserikali tu.
Kweli ile ndo alivyorudi, alipofika nyumbani nikaanza kumuuliza, lakini akanielekeza tu ni kweli kweli tumevamiwa pale. Kaambia kwa nini ulikimbia? Majibu vizuri akawa hayapo. Nilichokifanya nikamruhusu tu, nikamwambia bwana wewe nenda kakae nyumbani. Nimefanya kazi ya ziada tu ya nani ya kuonyesha kwamba tupo jirani naye, lakini ni siri zetu tu za kazi. Maana ukishamuona askari mwenzako na tukio wewe, sisi wengine kwa viongozi tunatumia zidi ya hiyo uzoefu ambao ulikuwa naye kumzunguka zaidi. Basi nikampa ruhusa hiyo akapumzika nyumbani, nikamwambia lolote linalotokea nyumbani kwako nifahamishe. Kama kuna watu wanakuvamia niambie, ila tembea kwa uhuru kabisa, kuwa na amani. Ndio anaondoka, nikatoa taarifa kituo cha polisi pale Mzumbe. Kwa hiyo na mkuu wa kituo akanielewa, akanielewa vizuri tu. Akasema kweli yupo yupo. Nikamwambia basi yeye akichosema basi haina shida, tutaleta maaskari waje wamkamate. Lakini alikaa kidogo kwa muda kidogo. Maaskari walichelewa kufika kwa wakati, lakini sasa sijajua kutokana na uchache wa askari pale ambao kuja kumchukua. Lakini baadaye mkuu wa kituo tena tukaendelea kwa ushirikiano mzuri, akanipigia tena simu. Nikamuelekeza kwamba huyu bado yupo. Alichoniambia nataka waje wamshike wamkamate. Nikamwambia huyu kumkamata kwake sio usiku, ni mchana tu. Baada hapo wakawa siku ikafika tena kwenda, baada hapo ndugu ya marehemu akaja kwangu kuniulizia kwamba wanasikia kwamba yule mtu yupo. Nikamwambia ni kweli yule mtu yupo, lakini mwende mkapumzike tu nyumbani. Kwa sababu mshaka ipo serikali, ni kazi ya serikali sasa hivi, sio ya kwenu. Basi siku ya siku tena nikaja kupigiwa simu, ndugu ya marehemu alienda tena kwa mkuu wa kituo pale nani Mzumbe, wakaongea, mkuu wa kituo akanipigia simu kuniuliza tena bado yupo, nikamwambia yupo. Je, tutampataje? Nikamwambia haina shida, anapatikana tu, njooni. Kwa akaja maaskari, walipofika mimi nikaenda tu nikamuita, wakamkamata kiurahisi, kwa sababu ilikuwa lilileta sitofahamu kwa watu wengi sana tukio lilivyojitokeza, imekuwa kuwaje, lakini ilifikia huwezi jua wana ndugu nao wana msimamo gani. Mimi nilikuwa naomba ikiwezekana maaskari au vyombo vya usalama zaidi waendelee kulifuatilia kwa umakini zaidi, waliangalie, je, limefikia hatua gani mpaka sasa hivi, ili wanandugu nao wawe na imani vizuri.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.